Ndugu zangu wapendwa, leo tarehe ya 11 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 2024, kanisa linafanya kumbukumbu ya lazima ya Mtakatifu Barnaba Mtume, na mada ambayo tunaitafakari katika kumbukumbu yake siku hii ya leo ni nuru ya imani, ushuhuda wa Mtakatifu Barnaba Mtume. Nuru ya imani, ushuhuda wa Mtakatifu Barnaba Mtume. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunakutana kwa furaha kuu kuadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Barnaba Mtume, shahidi wa imani, mshirika wa kweli wa Kristo na mwalimu wa neno la Mungu. Katika siku hii tukufu tunapokea mwanga wa maisha yake kama taa itakayoongoza nyayo zetu katika safari ya imani yetu. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ya 21 hadi ya 26 na ile sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 3, tunasikia jinsi mkono wa Bwana ulivyokuwa pamoja na mitume na idadi kubwa ya watu wakaamini na kumgeukia Bwana. Matendo ya Mitume, kitabu hicho kinatufundisha kuwa Barnaba alikuwa mtu wa kipekee. Alikuwa na roho safi na aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Aliwakaribisha watu kwa upendo na aliwafundisha kwa bidii, akiwapeleka karibu na moyo wa Kristo. Katika masomo haya tunapata ujumbe wa nguvu na matumaini kwamba sisi pia tunaweza kuwa vyombo vya upendo na imani tukiwapeleka wengine kwa Kristo. Yesu anatuambia katika Injili ya leo kutoka kwa Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16 kuwa sisi ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Kama chumvi inapoongeza ladha na kuhifadhi, na nuru inapoweka wazi giza linageuka kuwa mwanga, ndivyo ilivyo kazi yetu kama Wakristo kufunua wema wa Mungu kwa ulimwengu wote. Mtakatifu Barnaba alielewa dhana hii kwa undani, akitumika kama taa yenye mwanga wa matumaini kwa kila mtu aliyekutana naye. Hatuwezi kuacha neno la Mungu lisiwe na nguvu. Tunapaswa kuwa mabalozi wa mwanga huo, tukisambaza nuru yake kwa kila kona ya dunia. Wakati mmoja Barnaba alikutana na Sauli ambaye alijulikana kwa kuwatesa Wakristo, lakini Barnaba aliona kitu zaidi ndani ya Sauli. Aliona uwezekano wa neema ya Mungu kumgeuza baadaye kuwa mtume mkubwa. Hivyo kwa ujasiri wa imani alimtambulisha Sauli kwa mitume wengine. Baada ya mabadiliko yake, Sauli akawa Paulo. Baada ya uongofu, Sauli aliyekuwa akiua Wakristo akawa Paulo, mwenezi wa Injili, mtume wa mataifa. Katika hali hiyo, tunaona jinsi Barnaba alivyokuwa mfano wa imani na matumaini, akiona mwanga hata katika giza la zamani la Saulo. Hili ni fundisho kwetu kwamba kwa msaada wa Mungu tunaweza kuona uzuri na uwezekano ndani ya kila mmoja wetu, hata pale ambapo giza linaonekana kutawala. Kuna hadithi na simulizi la zamani la kijiji kimoja kilichokuwa na utamaduni wa kuweka taa juu ya mlima ili kuwaongoza wasafiri waliokuwa wakisafiri usiku. Siku moja kijiji kimoja kiliamua kuzima taa hiyo ili kuokoa mafuta, lakini usiku huo msafiri mmoja alipotea na kuanguka kwenye shimo kubwa. Jambo hili lilisababisha kijiji kuelewa umuhimu wa taa yao na wakaahidi kamwe kutoizima tena. Nasi tunafundishwa na Barnaba kuwa taa za imani yetu hazipaswi kuzimwa, kwa kuwa zinawaongoza wengi kwenye njia ya wokovu. Katika kijiji cha wavuvi, wazee fulani walikuwa na desturi ya kutumia chumvi kuhifadhi samaki waliowavua. Na hata hivyo, kulikuwa na kijiji kingine kilichokuwa mbali na bahari ambacho kilikuwa hakijui umuhimu wa chumvi. Wakati wazee wa kijiji cha wavuvi walipotembelea kijiji hicho, waligundua kuwa samaki walikuwa wakioza haraka. Walitoa somo kwa kijiji hicho Wakifundisha jinsi chumvi inavyohifadhi. Nasi kama chumvi ya dunia tunapaswa kuhifadhi wema na usafi wa moyo, tukiwa mfano wa upendo na huruma kama Mtakatifu Barnaba. Ndugu zangu, katika kumbukumbu ya Mtakatifu Barnaba tunaalikwa kuwa wachungaji waaminifu wa nuru na chumvi ya Kristo. Tumfuate kwa moyo wote, tukifanya kazi ya Bwana bila kuchoka, tukieneza upendo na imani katika kila kona ya maisha yetu. Kama Barnaba, tuitazame dunia kwa macho ya matumaini, tukishirikisha wema na uzuri wa Mungu kwa kila mmoja tunayekutana naye. Hivyo nuru yetu itaangaza mbele ya watu, ili wote waone matendo yetu mema na kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.